Naam, shukran Sheikhana, wallahu taala almustaan wa alayhi tuklan. Naam, Ustaz Abubakar amepandisha mkono muda mrefu, samahani kwa mkono kukaa juu sana. Ustaz Abubakar, unaweza kuuliza swali, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam Sheikh, swali langu linatokana na baadhi ya watu ambao wana familia ambazo sio Waislamu, na bitide tukichangia chakula yule ndugu yako anachukua maombi ya sawa na imani yake, au ikienda kumtembelea katika nyumba yake, inatakikana watu wasimame na waombewe kwanza kabla ya kuanza mazungumzo. Au hata akija nyumbani kwako na wewe ni Muislamu, anaanzisha ibada zaidi imani yake, wao wanaita maombi katika kukaribia katika ile nyumba. Vipi tutakabilianaje na hili swala la hii hali inshallah sawa na dini yetu?
Kwa sababu hawa jamaa maombi huwa wanaomba shiriki, ni shiriki, wanamuomba Yesu. Kwa hiyo anakuwa anaomba shiriki pale kwenye meza yako. Vizuri umuoneshe kwamba na sisi Waislamu huwa tuna maombi, lakini kwa sababu ya kutokuuzini nyinyi tunaambiliwa tuombe kivyetu, kila mtu taratibu, bismillah, unakula. Kwa hiyo mkumbushe kwamba inatosheka tu yeye afanye kwenye nafsi yake peke yake, asingoje kuombea nyote mko pale, kwa sababu nyinyi mkubali kama Yesu ni Mungu. Na inakuwa ni vizuri ahyana mume amfanyia debate kumwonyesha kama Yesu sio Mungu, ili mpate majali, mfungue mlango wa kuweza kumuelewesha kwamba kama utaendelea unabakia kwenye msimamo wako kama Yesu ni Mungu, basi sisi ambao tumebakia kwenye msimamo kama Yesu sio Mungu, usituombee kwa yule ambaye tumkubalie kama yeye ni Mungu, usituombee kwake. Mkataze, mwambie, atakuelewa kwa sababu ni haki yako pia. Atakuelewa inshallah kama ni mwerevu na kama anakupenda na anaheshima. Na wazungu wamejitahidi kufundisha watu wa Ulaya hilo jambo. Mwenzako kama hapendi kuongelesha hili, usifanye hivyo. Ndio maana hata makazi ya Ulaya, msuni, mshia, mkadiria na msufi na mulhid asiyekubali Mungu kama yupo, na dini zote wanaoka kazini, wanafanya kazi, wanakaa pamoja, wanapiga story, wanacheka, wanakula, hakuna bifu wala huyu atamfanyia debate, huyu atamfanyia kwa nini? Kwa sababu wazungu walichukua ile uhuru, kama huyu mtu hataki umzungumzishe haya mambo ya dini, usimzungumzishi. Kwa hiyo mwambieni kwamba kwenye dini yetu ile halikubaliki, tunaomba usitufanyie hivyo, na mume mnakisha kuhusu masala ya Yesu kama sio Mungu, mchukue katika Biblia, huenda akafika na elewa zaidi. Wallahu a'lam.
Naam Sheikhana, ndio, wallahu taala alam. Labda Ustaz Abubakar, kuongezea hapo kidogo kuhusu kula, mtu nikizani unaweza ukala chakula japokuwa wataomba maombi yao na nini, labda mtu akajisikia chakula kimeshaombewa ombewa, maombi yale, upiga msalaba, ufanya nini, ikiwa ni halali chakula wewe unakula kwa sababu imani yako na kadhalika. Ndio hivyo tena. Kama kisi amezungumza ya zaidi kwa kuwalingania wasifanye hivyo wakati mwingine au wafanye kipembeni kimya au na kadhalika. Ama wakiomba unawacha wanaomba, wakimaliza utakula, sio vibaya kula kile chakula.
Naam.
Wallahu ta'ala alam. Naam.
Atakayeruzukiwa na Allah kuishi siku nyingi ataona tofauti nyingi sana.
Atakayeruzukiwa na Allah kuishi siku nyingi ataona tofauti nyingi sana. Kwa hiyo atakayeona tofauti nyingi ajilazimishe na sunna zangu.
Kwa hiyo atakayeona tofauti nyingi ajilazimishe na suna zangu.
Yani maana yake hilo kundi ni kundi ambalo linajilazimisha na sunna
Yani maana yake hilo kundi ni kundi ambalo linajilazimisha na sunna za Mtume Muhammad.